Mtazamaji, karibu sana kwenye Fireside Chat, Creditinfo Fireside Chat. Mimi naitwa Masoud Kipanya, ndio mwenyeji wako. Nimetumwa na Creditinfo nikuletee haya mazungumzo ambayo huwa tunayafanya pembeni ya moto. Leo niko na mgeni maalum, rafiki yangu Dr. Bill Kiwia. Karibu sana Dr. Mambo yanakwenda vizuri?
Shwari, tupo tunapambana na hali zetu.
Huyu ni mkurugenzi kutoka bodi ya mikopo, hivyo tunasema bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Nimeweka sawa?
Unaweza ukasema hivyo, unaweza ukasema bodi ya mikopo ya elimu.
Au bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Unajua hapa katikati nilikuwa nasikia sikia sana matangazo mengine yalikuwa yanatufikia sisi kuhusiana na watu ambao hawalipi. Sawa, tunapokuwa tunatafuta elimu kwa sababu ya vigezo ambavyo tunavyo, tunawezeshwa. Baada ya kuwezeshwa, tunaweza tunapata taaluma, kumaliza haturejeshi. Wengine tunasema kwamba sijaajiriwa, lakini una biashara ambayo unafanya, si ndio? Tunasahau kwamba hizi ni fedha ambazo zinazunguka, zinatakiwa kama ilikusaidia wewe, ili msaidie mdogo wako mwingine au kaka yako mwingine, inabidi rejeshe. Kimsingi unakuta ni mfumo ambao tukiuendea vizuri hakuna haja ya kuongeza hii fedha. Karibu sana.
Huko sasa Masudi, kwa sababu unajua watu wakiwa wanarejesha kunakuwa na uwezekano wa kuongeza watu wengine zaidi wa kusoma. Niseme kitu kimoja Masudi, asilimia kubwa ya wananchi au Watanzania, unaweza niseme kila familia sisi tumemgusa. Yaani kuna mtu mmoja pale tumemkopesha.
Kweli eh?
Sasa hiyo ina maana kwamba kila familia kuna mtu ambaye ni mnufaika wetu. Tukiwa tuna watu wanarejesha kwa kasi, na maana tutaongeza wigo mpana zaidi ambao utatusaidia kuweza kuwatimizia vijana wetu ndoto zao.
Tuanzie nyuma kwenye, kwa sababu najua mwaka 94 ndipo ambapo mpango ulianza. Hivi tuliona nini? Na hiki kitu kiliwahi kuwepo au hata fikra zake? 94 tuliona nini?
Basically upandaji wa gharama za elimu ya juu. Then baada ya hapo kukahitajika chombo cha kusimamia mikopo hii, ambacho chombo hicho kilitungwa kwa sheria namba 9 mwaka 2004. Sasa kwa mwaka huu ndugu yangu tunatimiza miaka 20, kwa sababu mwaka 2004 ndio ilitungwa sheria, 2005 ndio ikawa operational. Kwa hiyo mwakani ndio technically tunatakiwa tumcelebrate. Na kwa kweli tuko 2004 ndio ilitungwa sheria.
2009 2004. Nyuma kuliwahi kuwa na nini?
Nyuma ilikuwa ni inaratibiwa kama ni sehemu ya wizara.
Hiyo miaka ipi sasa?
Hiyo ni kuanzia 94 kwenda mbele. Ambapo sasa ndo miaka sasa tukisema technically ni kama miaka 30 kinaweza.
Kule kutoka 94 tulikwenda mpaka wapi kabla hatujaanzisha chombo kabisa?
94 ilikuwa inaratibiwa kupitia wizara na ikawa na changamoto nyingi sana. Baadaye wakaona bora iundwe taasisi ambayo inajitegemea.
Inayojitegemea.
Lengo lake hasa ni kuweka ufanisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu taasisi ikiundwa itakuwa kazi yake ni kuratibu, lakini vile vile kutoa, kusimamia urejeshwaji. Sababu sisi bodi ya mikopo tuna kazi mbili. Tuna swala la kusimamia utoaji wa mikopo na kwa wanufaika wapya, lakini pia katika urejeshwaji, kusimamia urejeshwaji ili ile mikopo irudi iweze kusomesha watu wengine. Kwa hiyo hizi kazi mbili zinahitaji chombo. Ndio maana mwaka 2004 wazee wetu wakubwa wetu wakaamua kuweka kabisa sheria ambayo ikaunda taasisi inaitwa bodi ya mikopo.
Ndio. Miaka 20 baadaye, kuanzia 2004 mpaka leo 2024. Nini maana yake? Kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Kwa kweli kuna mengi yametokea. Wakati inaanzishwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu, ilianza na wanafunzi.
Kwanza Dokta, miaka 20 ulikuwa wapi? Natamani kujua 2004 wewe ulikuwa wapi? Ulipata hata kufikiria kwamba kuna siku hii kitu mimi ningekuja kuliongoza?
2004 nilibahatika kupata kazi benki moja inaitwa Exim. Kwa hiyo 2004 wakati inaanzishwa mimi naanza masters degree.
Unaisikia?
Naisikia. Mwanzoni huko ilikuwa ni mikopo ya elimu ya juu, ilikuwa kwa bahati nzuri nishawahi kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi. Sasa kwa hiyo tumeshiriki sana kwenye heka heka nyingi za mikopo pale TIRDO.
Kupitia bodi.
No, nikiwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi.
Yaani ulikuwa unasukuma mikopo ya kutokea wapi?
Yaani mimi nilikuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi chuoni.
Chuo, sawa.
Na kwa kweli ukiangalia Masudi, ilipoanza bodi ya mikopo ilikuwa inatoa mikopo kwa wanafunzi 48,000 ambayo bajeti yake ilikuwa kama bilioni 53.
Kwa faida ya mtazamaji, watu 8,000, lakini picha kubwa ya vyuo vyetu vyote ambao wanapaswa inakuwa ikoje?
48. Ilikuwa ni vyuo vichache.
Au kwa asilimia ni kama nini?
Kwa kweli zamani ilikuwa ni asilimia kubwa kwa sababu hatukuwa na vyuo.
Hatukuwa na vyuo vingi
Hii sasa hivi tunatoa mikopo kwa karibu watu 245,800, ambayo hii ni sawa na almost 70%.
ambao sawa na asilimia ngapi? Kuna wale wahitaji tumefika 70 na kitu.
70% ya wahitaji. Kwa sababu ukiangalia statistics ya TCU wanafika watu karibu 300,000 wanaoomba vyuo vikuu, lakini sisi tuna finance watu 205,000. So you can see clearly ni kama 70% ya
Namba yetu inakuwa inashuka au imeganda bado kila mwaka,
inakuwa. Inakuwa kwa sababu tulikuwa ukiangalia ndugu yangu tulitoka kwenye bilioni 53 mpaka sasa hivi bilioni 787.
na idadi ya wanafunzi inaongezeka
Yes, na tuna project idadi ya wanafunzi itaendelea kuwa kubwa sababu tunatamani kila kijana apate mwenye uhitaji apate access ya mikopo ili aweze kutimiza ndoto yake.
mwenye uhitaji.
Lakini sasa kuna limited resources, tunajaribu kutoa kwa wale ambao tumewekwa na uwezo nao. Hata hivyo, hii ni moja katika changamoto, na ndio maana tuna insist kwamba sasa hivi kama njia moja ya kwenda mbele ni kujaribu kuja na vyanzo mbadala ya mapato.
Sasa nataka nikuulize, hii nyongeza ambayo mnaipata ambayo tunaipata inakwenda inaongezeka, ni hela ambayo mnakuwa mnaiomba ya ziada au inakuwa
Ni hela ambayo inatoka serikali kuu.
wanaona uhitaji, lakini wakati na nyinyi makaratasi yenu mezani kwao yashafika, bana, tunatamani tuongezewe.
Yes. Yes. Kila mwaka huwa tunapeleka projections za mwakani, ambazo projections za mwakani zinaonyesha percentage ya ukuaji, na huwa tunafanya projection kila mwisho wa mwaka kuangalia kasi ya ukuaji vis-a-vis mahitaji. Lakini usisahau vile vile Masudi kwamba na serikali pia imeongeza budget au imeongeza jitihada ya majengo
Kwenye eneo hili la projections, natamani kujua leo tunapokuwa tunasherehekea miaka 20, tutatuambia kama kuna sherehe tutafanya miaka 20. Natamani kujua ongezeko lake likoje katika miaka 19 mpaka 20. Yaani tuje kwanza, kama una kumbukumbu na hizo zipo, yaani mwaka wa kwanza mfano tulitoa shilingi bilioni ngapi?
53.
53. Tulipanda kwa kasi gani? Yaani kila mwaka tulikuwa tunapanda, kuna wakati tulikuwa tunaganda pale pale.
Kama nilivyokuwa nimesema awali Masudi, kasi ya ukuaji wa bajeti inaongezeka kila mwaka. Na hizi ni moja katika vitu ambavyo nafikiri ndugu yangu Masudi, serikali inabidi ijivunie, iende kifua mbele, kwa sababu tumesomesha wanafunzi 48,000 na sasa hivi tunasomesha wanafunzi karibu 245,000.
Yeah.
Alafu ngoja nikwambie sasa, boom imetoka kwenye shilingi 2500 mpaka shilingi 10,000. Hiyo nayo ni milestone usisahau.
Yeah.
Lakini sio hivyo tu, vile vile sasa hivi tumeanzisha mikopo mipya ambayo ni mikopo ya diploma, ambayo mikopo hii ni mikopo ya kimkakati na lengo lake imelenga kuwa capture wale ambao ni kada ya kati, yani technical individuals. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi.
Yeah.
Kwa hiyo mikopo hii ya diploma imelenga katika maeneo matano ya kimkakati. Kwanza, sekta ya afya, sayansi shirikishi, usafirishaji, mambo ya nishati ya ardhi, pamoja na mambo mengineyo kama vile ualimu na kadhalika. Na lengo lake nini? Lengo lake kujaza ile gap ambayo iliyoko pale, ili kusudi nchi iwe na wataalamu wengi ambao wanaweza kuwa kichocheo. Sasa kwa mwaka huu wa fedha tumelenga kutoa mikopo 7,000 na mwaka jana tulitoa kwa watu 2,500. Kama serikali tutembee kwa mbele, kwa sababu tunasomesha vijana wengi, tunawatimizia ndoto zao.
Yes. Ukiondoa changamoto ya fungu kuwa halitoshi, binadamu huwa hatutosheki katika hali ya kawaida, lakini ukiangalia kwa hali zetu zilivyo, kuna mazingira inabidi unakubali. Shida zetu sisi ni nyingi sana. Wakati mwingine mimi huwa nawaambia watu, yani badala ya kunipa mimi bilioni 1, nendeni mkajenge hospitali. Kama nikiambiwa aidha Masudi tukupe KP Motors hela hii au tukajenga hospitali, nitasema kajenga hospitali. Ukiondoa changamoto ya Kiwango cha fedha ambacho hata hivyo kinakuwa. Tatizo jingine ni nini ambapo ukiondoa budget kwenye hii ambayo tunaitoa, ni kitu gani ambacho kila siku ukilala ukiamka unasema hili tatizo tungeweza kulipatia ufumbuzi, ambalo pia linakuwa nje ya mikono yako pia, ni kitu gani?
Tatizo jingine ni urejeshaji. Na urejeshaji ni kwamba nakumbuka nilienda Clouds nikasema kukopa sawa, kulipa yani ikija swala la kulipa imekuwa ni kama it's a cat and mouse chase.
Yep.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu urejeshaji umekuwa ni changamoto, hasa kwa kutokana na changamoto ya ajira. Ajira imekuwa ni changamoto na vijana wanakuwa kwa vile hawana ajira, huwezi ukawaambia lazima wakulipe. Ndio maana sisi slogan yetu ya Fichua inasema kwamba tunawafuata wale wenye kipato, kwa sababu wale wenye kipato ni watu ambao tayari wana ajira au wamejiajiri. Kwa hiyo wanapokuwa wamejiajiri wao tayari wana kipato, so tunawakumbusha waweze kuturejeshea hela zetu haraka ili tuweze kusomesha wengine. Sasa katika hilo najua liko nje ya mipaka yetu, lakini sisi tunataka kuangalia vile vile uwezekano wa kuisaidia serikali. Ndio maana tumeingia makubaliano na wadau wengine kujaribu kuwatengenezea kama incubation au hizi wanaita training za muda mfupi ili kuwa upscale skills zao. Unajua kuwa na degree is one thing, lakini kuwa na the right skills is another thing. Kwa hiyo sisi tunaingia mashirikiano na wadau wengine ili kusudi tuwajengee uwezo wa vijana waweze kupata fursa.
Sasa hapo umenikorofisha kidogo, kwa sababu tatizo ni mwanafunzi wetu hafundishiki, ama watoaji wa elimu wetu, ama ni kitu gani? Kwa sababu tunapozungumzia lack of skills, uwezo mdogo wa kiujuzi ambao kuna wakati nilishia kuona pia ripoti moja ya World Bank nadhani pia ilikuwa inazungumza hii. Tunafanyaje? Kwa sababu kweli pengine mtu nia ya kulipa anayo, lakini anasema bado siajiriki au ni nini?
Au unajua ni it's a combination ya vitu vingi ndugu Masudi. La kwanza unaweza kukuta kijana kweli ana qualification lakini ajira katika sekta husika hakuna. Na anaweza kuwa na ujuzi lakini sasa kwa sababu ajira kwenye sekta husika hakuna, hilo linaleta changamoto. Lakini la pili ni wafanya vijana waweze kuingia kwenye mfumo fulani, yani kuwa na the right attitude and the right skills. Na hapa ni jambo ambalo tunahitaji wadau kushirikiana kwa pamoja. Maana nikakwambia pale Masudi tunashirikiana nao kwa sababu gani? Kuna maeneo kwa mfano ukienda Qatar pale au pale Dubai utakuta Wahindi wa Kenya wako wengi, na wale wanaendesha yale magari manini, wengine ni wengi wao ni graduates. Sasa wale ni kutafuta vijiskills fulani vidogo vidogo vya kuwaingiza, kwa sababu let me ask you a question. Kile kilori cha kuendesha ndege kile unahitaji kuwa na degree ya aina gani? Mnafundishwa kazini kwa muda mfupi tu, alafu ukishapata ile skills na kijana anakuwa na vijana wetu wako eager kutaka kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tukaanza haya mashirikiano kwa mfano na taasisi moja inaitwa Damien Labs. Lengo lake ni kujaribu kuwapa ujuzi wa vijana kwenye mambo kama mfano ya artificial intelligence, blockchain technology, creative contents and mambo ya data mining. Lengo ni kwamba kuna scarcity kubwa sana ya data scientist kwa Tanzania na kwa Afrika wengi. Na hawa vijana kwa mfano mwaka huu tumesha train watu 53 ambao watu hawa tunaingiana nao makubaliano, tunaambia bwana sikiliza mshikaji, sisi tunakusaidia hapa, utakapoanza kupata ile salio mwisho wa mwezi tunakukata kidogo kidogo ili tulete.
Kuna wakati mnasema masomo ya fani fulani watu wake wanapata kazi haraka na wanarudisha fedha haraka, ili mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku wanajua tumekuamini kama taifa, wewe ndio upo pale, ndio kiongozi. Yaani hili swala la watu kushindwa kurejesha, na kweli ukienda ukimkuta ni kwamba hana ajira, lakini kuna fani ambazo mnaziona zinatoa ajira haraka.
Kwenye TEHAMA tunaona kwa sababu kijana anapokuwa anafika anaajiriwa akipata taarifa. Kwa hivyo tunawaona pale kwenye database. Kwa sasa hilo linatusaidia na sisi huwa tunawashauri kwa sababu tunakaa wizarani pale na tunatengeneza zile priority programs. Kwa hiyo na sisi tunakuwa tunashirikiana nao pale katika kuambia bwana, kwa mujibu wa database yetu sisi tunaona hawa ndo wanapata ajira haraka kuliko hawa. Kwa hiyo tunakuwa tuna revise the priority programs. Sasa hiyo inalenga nini? Hiyo inalenga kwamba ili baadaye tunapotaka kutenga budget Vipaumbele vinabadilika kwa sababu tunaangalia vile vile uhitaji wa nchi kama nchi kwenye sekta, lakini pia watu wenyewe kuweza kuajirika kule ndani. Lakini niseme kitu kimoja, changamoto za ajira ni jambo pana sana, lina involve wadau wengi, na sisi kwa kile kidogo ambacho tunakifanya tunataka kufanya in such a way kwamba kiwe na impact. Ndio maana nikakwambia pale tunashirikiana na wadau. Kwa mfano tuna mashirikiano mengine na watu wa ZEA ambayo hiyo ina focus kwenye utalii, na karibuni tutashirikiana na balozi zetu mbalimbali ambazo tunaangalia. Kwa mfano Ujerumani population sasa hivi ni aging population.
Oh.
How can we tap into that? Kwa sababu ukiangalia pale Ujerumani age inazidi kwenda, watu wanazidi kuwa wazee.
Juzi Kenya nimeona wametoa fursa ya watu karibu 250,000.
Exactly. Lakini haitoshi. Aging population is kubwa, yani ni kubwa sana. Ukisoma Financial Times utaona yani asilimia kubwa ya Wajerumani sasa hivi ni watu wanazidi miaka zaidi ya 60. Kwa hiyo sasa inabidi na sisi hatumaanishi hatuwaombee mabaya. Unajua sisi tukaonekana kama wachawi. Yani hatuwaombee mabaya, ila tunachotaka kusema ni nini? Tunapeleka vijana wetu wapate skills kwa miaka miwili mitatu, wakija transfer ile knowledge. Kwa hivyo mwisho wa siku nchi inakuwa kiuchumi.
Kuna namna ambayo sijui kama tutafika huko. Sasa hivi kila nikifuatilia naona vigezo vya bodi ya mikopo kwa elimu ya juu
Ambapo tumeshuka mpaka diploma, si ndio?
Huko mbele tunapokwenda unaiona bodi ikitengeneza ari ya watu kutaka kupush fani fulani, yani kwa mfano masomo ya science kwenye physics, watu ambapo tupate watu ambao wanajua hesabu, watu ambao wanaotengeneza mambo mengi. Kuna namna ambayo hata kama mtu tunaweza tukafika huko ambako si lazima uwe na uwezo, lakini kwenye kuchochea kwamba kundi hili tunaliita haraka sana kwa ajili ya kutengeneza wataalamu,
Unajua ndugu yangu Masudi, wewe nikwambie kitu kimoja. Wenzetu wengine dunia nyingine huko, issue ya mikopo, nani amepata nani amepata, it's not an issue. Issue ni urejeshaji. Kwa hiyo sisi vision yetu tunatamani kila kijana ambaye amepata admission chuo kikuu basi apate mkopo. Ndio maana nikakwambia pale kwamba tukienda mbele, kwa sababu tukisema tuongeze vigezo vya uhitaji tutakwama, kwa sababu tunaweza tukafika, ngoja nikwambie, tunaweza tukafika mahali tukasema aha, uhitaji sio issue, sasa tuangalie program za vipaumbele.
tutakwama,
Baadaye tutasema hapana, aha, program za vipaumbele sio issue, tutahamia kwenye exactly.
maana uhitaji wenyewe hatujaukamilisha,
Kwa hiyo mimi ninachoona ni kwamba bodi ya mikopo ikianza kuembark kwenye hii journey ya kutafuta alternative finance, kama itafanikiwa basi
ambayo plani ni nini? Tayari kuna fikra kichwani.
Zipo na tushaziandaa, kwa sababu basically kwanza bodi ya mikopo inatakiwa ianze kufanya uwekezaji. Kwa nini nasema ianze kufanya uwekezaji? Kwa sababu kuna maeneo ambayo bodi ya mikopo specifically nayo added advantage. Kwa sababu nitakupa mfano, bodi ya mikopo inafanya kazi na vyuo vikuu, na vyuo vikuu vinataka kuexpand. Bodi ya mikopo inaweza ikashirikiana nao kwamba bwana, wewe si unajenga, unataka kujenga campus sijui wapi kule Chole Samvula au kule Njombe. Sasa sisi tutakujengea ile campus, alafu tukishakujengea campus tunakuletea wanafunzi hao. Kwa hiyo ina maana kutokana na ile ecosystem ya elimu, sisi tuko kwenye ile ecosystem. Wewe wale wanafunzi tunakupelekea kule, lakini hatukulipi tuition fee. Wewe utatafuta wanafunzi kwenye international students na nani, lakini wale wa kwetu locally sisi tunakuletea, lakini hatukulipi. Inakuwa ni kama joint venture. Au can we try to see if we invest tunaweza tukatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio sisi ambao tunafanya hivi. Ukienda nchi zingine, kwa mfano, ukienda Brazil, bodi ya mikopo inajenga vyuo, na baada ya pale tunawaambia wewe bwana, tunakuletea wanafunzi hawa usomeshe. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile ni exchange, kama barter trade fulani. Sasa hivi kwa mfano mwaka huu utoaji wa mikopo, mwanafunzi anajaza kwa kutumia simu, alafu kuna geo mapping, anaenda na confirm, alafu hela inaingia kwenye akaunti yake kutoka kwenye akaunti yetu, alafu yeye mwenyewe kwa kutumia, maana sasa hivi mpaka tuna mobile app ambao mobile app inapatikana Android, inapatikana vile vile App Store. Kwa hivyo kijana anakuwa anafanya kila kitu at a touch of a button. Sasa ile inasaidia nini? Ile inasaidia kwa sababu tunapokuja kuintegrate na mabenki wanaweza kushare zile API na hivyo wanaweza kubadilishana information.
Naona taasisi za fedha zina kwenye hiyo credit score, yani kuweza kuwajua wateja. Kwa mfano kwa taasisi za fedha Kuwajua wateja wao, rekodi zao, unajua tena inashuka chini, unajua mpaka hata kwenye simu tu tabia zako zile ndio zinafanya aidha kiwango chako kiweze kupanda. Kwa kwenu nyinyi Creditinfo wanaingiaje?
Sisi bwana, Creditinfo wanatusaidia katika maeneo mawili. Kwanza wanatusaidia kwenye urejeshwaji.
Inakuwaje?
Kwa sababu kwenye urejeshwaji Creditinfo, kwa sababu wao wana integrate na benki, inatusaidia kwamba taarifa tulizonazo sasa zitakuwa shared kwenye Creditinfo. Kwa hiyo yule mwamba anaenda kuomba mkopo kule benki, kinaambia bwana, kuna jambo malizana nao, alafu sisi tuweze kuendelea, au tunaweza tukatopa, kwa maana kwamba ile difference ya ule mkopo ulionao wa bodi ya mikopo tunakuongezea cha juu, ili ile nini, ile mkopo wa bodi ya mikopo sisi tuna offset, tunakupa ile difference.
Unajenga
Kwa hiyo inakuwa tayari inatusaidia sisi kwenye marejesho, na it will be a huge milestone kwetu sisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, going forward tunafikiria vile vile kuongeza product ambazo tunatoa kwa wanafunzi wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu product tulizonazo sasa hivi ni traditional product. Na dunia sasa hivi hawa jamani Gen Z rafiki yangu. Kwa hivyo wanakuwa na mahitaji mengi kweli. Sasa tukiwa na Creditinfo, hawa Credit Reference Bureau wataweza kuwa profile hawa watu. And then baada ya pale sasa tunaweza tukaongea na suppliers. Tukaambia bwana sikiliza, sisi we are going to, kwa sababu we are in the discussion sasa hivi na taasisi moja kwa mfano kama Visa. Baadaye huko mbeleni tutaweza tukaangalia jinsi gani we can issue a student card, ambayo student card hii anaweza kuitumia for purchasing items that are academic related. Huu ndo ulimwengu ambao mimi ndugu yangu Masudi nimesoma Uingereza. Nafikiri unafahamu ule Uingereza kuna wale Experian na nani ambao ukitaka simu unapata, ukitaka laptop, yani kuna kadi fulani ambao unaweza uka access hizi huduma.
Yeah.
Sasa na sisi tunataka kwenda huko sababu huko ndo kwenyewe, sio huku tena kuanza kupeana meals and accommodation. Zile zitaendelea kama kawaida, lakini we will add more services. Wanafunzi kwa mfano sasa hivi wanunui vitabu. Sasa hivi wanafunzi kila kitu kiko digital, vitabu vinahamia kwenye iPad au kwenye simu na kadhalika. Lakini mwanafunzi yule anashindwa ku access ile vitabu kwa sababu hana account au hawezi kutumia Apple Pay. So with an integration ya Credit Reference Bureau itasaidia sisi hawa kwa sababu wana profile, they can even buy that book on credit. Alafu akisha buy kile kitabu on credit, biashara inaendelea, yani credit cycle inaendelea. Lakini sio hivyo tu, ngoja nikupe siri nyingine. Hawa ni wateja wa baadaye wa benki.
Oh yes.
Kwa hiyo sasa kama wana rekodi nzuri, basi huko mbeleni huko wanaweza wakawa wana rekodi nzuri kwenye akaunti zao za benki.
Changamoto kwenye kwa overall, kwa ujumla wake wote, kati ya jinsia mbili me na kile, ipi inachukua inapata sana bila sababu za msingi?
Naona wanafanana. Wako almost like 40, 46 to 50, 50.
Hii ya diploma unaionaje future yake?
Ya diploma future yake ni kubwa kwa sababu uhitaji wa kada ya kati ni kubwa, na ndio maana nikasema ndugu yangu tuna jambo letu la miaka 20. Jambo letu la miaka 20 litakuwa lina mambo matatu.
Yeah.
La kwanza tutakuwa na zile huduma za papo kwa hapo, ambapo tutaelezea vijana kuhusu huduma zetu tunazozitoa na kwa nini tunazitoa. Lakini baadaye tutakuwa na tukio la marathon ambalo mara hiyo itakuwa kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa Februari, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 17 2025.
Hii ni lini sasa hiyo?
Na katika haya matukio yote yanapoendelea, ndugu yangu, yatakuwa tunatoa elimu. Kwa nini? Kwa sababu hawa vijana wa diploma ni vijana wadogo ambao hawa vijana sasa, ndugu yangu Masudi, inabidi umlee kidogo kidogo, mwambie bwana jaza hapa na mambo yenyewe ya kimtandao. Kwa hivyo inabidi uende naye umnurture. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tuwa invite wazazi waje waweze kuweza kutuelewa ili tuweze kuwapa huduma bora.
Kwa tutakuja kuwapa taarifa baadaye muda utakavyokwenda kuhusu maeneo na kila kitu.
Yes.
Cha mwisho, muda wetu umetutupa mkono. Unaiona wapi bodi ya mikopo ya elimu ya juu miaka 20 mingine tunapofika tunapoitafuta 2044, unaiona wapi? Hata kama utakuwa katika position nyingine Mwenyezi Mungu akipenda, lakini kwa mwendo huu tunaokwenda nao, ukiangalia record ya tulipotoka tulipo, unaiona wapi?
Kwa kweli bodi vision ambayo naiona ni kwamba bodi itakuwa ni mdau muhimu sana katika kuchochea maendeleo ya nchi. Na nitakwambia kwa nini. Tunakoenda tukienda kidijitali ni kwamba bodi itakuwa ina uwezo wa kuwa na huduma pana sana kwa vijana. Na hivyo basi inapotoa zile huduma pana kwa vijana wetu, vijana watakuwa na access huduma hizi, na hivyo basi tunawapunguzia ile stress ya kufikiria kuhusu ada, wana focus kwenye masomo. Lakini sio hivyo tu, bodi naiona huko mbeleni kama mdau muhimu wa kuchochea vilevile ukuaji wa sekta. Kwa nini? Kwa sababu sisi Tutakuwa na database, tunatengeneza database ambayo itatumika kwa wadau mbalimbali ili kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kumbuka nilikwambia pale kwamba tunaona hizi program akina nani wanaajiriwa haraka, akina nani wana changamoto ya kuajiriwa. Kwa hiyo tunaweza tukakaja na program ambazo ni innovative, ambazo hizo program innovative zikasaidia kuchochea uchumi. Kwa hiyo in my opinion naona bodi inaenda kuwa ni taasisi moja ya kimkakati katika nchi hii.
That's good. Safi sana. Hiki nilisahau kukuuliza, lakini nadhani ni muhimu pia ukakigusia japo kwa nusu dakika cha kwenye kwa muda uliokuwepo bodi, lakini pia najua hata records zinaonyesha kiwango cha urejeshwaji wa mikopo kikoje kwenye kila mwaka. Yaani kwa mfano unaniambia Masoud, mwaka juzi tulitoa mfano bilioni 100 wakarudisha 70%. Mwaka jana tulitoa mfano bilioni 100 au yoyote, lakini wakarudisha 80%. Tunakwendaje?
Unajua tulianza na bilioni 2 jana ukusanyaji kwa mwezi.
Aha.
Sasa hivi tuko bilioni 17 kwa mwezi.
Pia namba inaenda vizuri.
Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tumefanya tracing ya kutosha. Pia ni tunaelekea kwenye integration ambayo hii my expectation tutaweza kuongeza tukafika mpaka bilioni 19 mpaka 20.
Ndani yake unauona utayari wa wanafunzi wenyewe bali ya kufuatwa.
Utayari uko kwa aina mbili. Utayari kwanza upo kwa kisheria, lakini utayari vile vile huko mbeleni tuna integrate na mifumo. Kwa hiyo sasa mifumo hatuna haja ya kumfuata mwanafunzi, yani tutakuwa tu kazi yetu sisi kutimiza wajibu wetu kwamba bwana, sasa tunaona pale kuna wanufaika hawa, tunaingiza kwenye system basi, alafu huko huko salary slip inapotoka na sisi tunachukua cheti.
Dr. Bill Kiwia, mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, nikushukuru sana kwa muda mfupi ambao tumepata nafasi ya kukaa kwenye Fireside Chat, Creditinfo Fireside Chat, na kuzungumza kuhusiana na masuala ya kwanza miaka 20. Hongereni sana kwa mara nyingine tena, nikiamini 20 nyingine itakayokuja kama ulivyosema tutakuwa mbali zaidi. Kwa ambao unatutazama, bado kampeni ya Fichua inaendelea. Kama unamfahamu mtu, na mimi mara nyingi wanaambia kama mkeo, kama mmegombana, nenda kamsemee bodi, au mumeo unaona kidogo na nenda kamsemee bodi. Kama vile ambavyo nikiwa jambazi nikikuuza unakwenda polisi unasema. Sasa na hii nenda bodi, kwa sababu ni muhimu sana. Hizi ni fedha ambazo ni revolving and ambayo usifikiri ukiirejesha au ikirejeshwa na kwenda kuwasaidia bodi, inarudi tena kwa wadogo zetu, watu wetu ambao ni wa Tanzania, ili na sisi tuwe na kitaaluma tuweze kwenda tuwe na wasomi wengi zaidi. Nikushukuru sana kwa mara nyingine tena Dr. Bill, karibu tena wakati mwingine tena, na happy 20th ya Bodi ya Mikopo. Mimi naitwa Masoud Kipanya, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, bye bye.